Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, ni usemi ambao ni maarufu, lakini pia watu wengi wanapenda kuutumia pale ambapo mtu ambaye anaaminika kama ni waovyo anapofanya jambo la msingi. Lakini ni vigumu sana kuenda na huu msemo kwa sababu Tanzania na Afrika Mashariki tumegubikwa na kaunafiki fulani ndani yetu. Kila mmoja anapenda kujionyesha ama kuonekana kwamba yeye ni bora kuliko mwingine, lakini pia sehemu ambapo kunakuwa na maslahi basi watu wengi huangukia huko na hubaki huko, na ni sehemu ambayo kiukweli imepoteza kabisa ule mwanga ama tuseme maana halisi ya mtu maarufu ama msanii ni kioo cha jamii, kwa sababu wamekuwa wakirushiana maneno ya ovyo na sio wenyewe tukishuhudia katika mitandao ya kijamii. Lakini silo lililonileta hapa. Kilichonileta hapa leo, nataka tujadili pamoja na kuweka wazi ama kuwaelewesha watu juu ya hiki ambacho kinaendelea baada ya Khadija Kopa kurushiana maneno na Mwijaku, lakini pia Zuchu kutishiana na Mwijaku. Sakata hili nahisi kama limeenda kuchukua sura mpya. Rafiki wa Mwijaku pamoja na Baba Levo, Shilole ambao amekuwa naye maeneo mengi na maeneo tofauti tofauti, na yeye amekuja kumshukia Mwijaku hapa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha ya Mama Khadija Omar Kopa na akaandika kwamba Mama Khadija ni mwanamuziki ambaye mimi nimeanza kumsikia toka mdogo kwetu Igunga mpaka leo mimi ni msanii. Na mama ni mama ambaye sisi wanamuziki wa kike tunamwangalia na kumtamani na kutamani uwezo alionao toka msichana mpaka leo mama na wajukuu. Kiukweli unapomkosea heshima huyu mama ni sawa na kutukosea heshima wanawake, na sio wanawake tu bali hata mila na desturi za kwetu zimetuasa kuheshimu wakubwa. Sijapenda ulichokifanya ndugu yangu Mwijaku, naomba umuombe radhi Mama Khadija Kopa. Akamtagi official Khadija Kopa, lakini pia kaka hashtag nasimama na Khadija Kopa, hashtag wanawake tukatae unyanyasaji wa mtandaoni. Aunty Ezekiel akasema ni kweli kabisa, na watu wengine mfano Juma Lokole akasema kabisa kabisa, na watu wengine kibao. Lakini Mwijaku akaja akamjibu Shilole akasema, shishi niache tafadhali, usinitaje taje ukasababisha na mimi niseme wakati unajua uongo nina sema usababishe na mimi nami niseme wakati unajua uongo ninaongea kila siku inapopigwa ninapopigwa ya mumeo. Narudia, shishi niache tafadhali usinitaje taje ukasababisha na mimi niseme wakati unajua uongo ninaongea kila simu inapopigwa ya mumeo. Usitake niseme mengi nionekane na haribu au sina adabu. Niheshimu mimi, niheshimu mimi, nasimamia dini yangu, sijamtusi mtu au kuzungumzia mtu awaye yeyote. Lakini si hilo tu, baadaye watu wengine kibao wakasema sidhani kama Khadija alivunjiwa heshima na Mwijaku. Mwijaku aliongea tu kwa misingi ya dini tu, na alipomjibu mama akamjibu kwa utulivu, ila mama ndo aliyekuwa amepanic. Katika hili nasimama na Mwijaku. Hiyo ni kwenye post ambayo aliiweka Shilole. Mwijaku na yeye mwenyewe akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaweka wazi tena, akaweka kwenye Insta story yake akasema, shishi tafadhali sana usinilazimishe niyaseme mauchafu yako, mwisho mgombane na mumeo. Unajua kuwa naongea uongo kwa mumeo kila anapotaka kujua habari zako. Tafadhali na kuheshimu basi niheshimu, usinitaje kwenye mambo ya kipuuzi. Nimekaa na wewe siku 7, nimejua tabia zako zote, tuheshimiane tafadhali. Akaweka hiyo comment yake bwana Mwijaku. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa sana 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 katika mitandao ya kijamii tangu sakata la Mwijaku na Khadija Kopa lijitokeze. Lakini si hivyo tu, kuna baadhi pia ya watu ambao wamejitokeza na kuzungumzia sakata zima la Mwijaku. Kwa mfano, kuna baadhi ya mashehe ambao wamesema Mwijaku hakufanya kosa liwalo lolote, hakufanya makosa yoyote yale, kwa sababu yeye alizungumza ukweli na kuhakikisha watu wengine wanajifunza na kuheshimu yale wanasema ni Mafundisho lakini pia mapokeo ya dini ya Kiislamu. Sasa si Mwijaku peke yake ambaye alimzungumzia Shilole. Baada ya suala la Mwijaku kuliweka wazi, aliyekuwa mpenzi wa Shilole wa zamani Nuhu Mziwanda, wamekaa naye muda mrefu, kuachana kwao kulikuwa na drama nyingi, lakini pia alihusishwa na kumpiga makofi Nuhu Mziwanda. Tunafahamu dada yetu babe kidogo upo, lakini saizi ametulia na Romy 3D. Yeye akasema, yeye akaandika naye kupitia Insta story yake akasema, what goes around comes around, na ukweli utajulikana tu, maana malofa ambao hatuna machawa tunapataga shida sana kuexpress hisia zetu, na mwisho wa siku tunaonekana wabaya tu kwa watu. Tunaonekana wabaya kwa watu waliotengenezwa, tunaonekana wabaya. Kuna mwaka watu walichapika kwenye mahusiano yao, na naamini ilikuwa ni majibu ya ubaya niliyofanyiwa. Sasa nimekaa pale nasubiria more actions, hata zisipotokea leo, hata nikifa itajulikana tu. Haya mnaoendaga kula pale, toeni siri hizo, najua mnazijua nyingi, ila tatizo line yake iko on, zetu ziko off. Haya ni maoni ama ni ujumbe wa Nuhu Mziwanda ambaye kwa namna moja ama nyingine huyu yeye pia ni aliyekuwa mpenzi ama aliyekuwa mchumba wa Shilole. Wameishi pamoja kwa muda mrefu na walikuwa pamoja wakishirikiana katika mambo haya na yale. Ni watu ambao wameshirikiana katika vitu vingi, wanafahamiana ama wanajuana siri nyingi sana na wametunziana pia hizo siri za kutosha. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia katika hiki ambacho Mwijaku na Nuhu wanajaribu kuzungumza ni kwamba ni kama wanamtishia sasa Shilole asizungumze ama asitoe maoni yoyote kuhusu wao, wakitishia kwamba na yeye ana ubaya ama wataanika ubaya wake na mambo kadha wa kadha yanayoendana na sakata hilo. Lakini si hivyo tu, ni wazi kwamba Mwijaku hataki kuambiwa chochote kuhusu Khadija Kopa kwa sababu yeye anaamini hajamkosea na wala hajafanya kosa lolote, isipokuwa alitoa maoni yake kama watu wengine wote wanavyotoa maoni yao, na anasema hakumtaja mtu kwa ubaya, ila alijaribu tu kutimiza misingi ama yale maono yake katika dini yao tukufu ya Kiislamu. Sasa sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji una kipi hapa, lakini kwa nini ije imfukue tena Nuhu Mziwanda? Ni kwamba bado jamaa haja move on au ni nini? Kwa sababu baada ya Nuhu amekuja Uchebe, Uchebe ameondoka, saizi yupo 3D. Sasa nashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea kwa Shilole, lakini kwa upande wake yeye ametoa maoni yake na watu wengine pia wametoa maoni yao kwa kile ambacho kinaendelea, huku Juma Lokole, Dida na kipindi kizima cha Mashamshamu kule Wasafi, na wao wakimwambia Mwijaku ana mabaya yake, ana maovu yake kibao, so hawajawahi kuyafukua kwa sababu wanaheshimu ndoa za watu, na yeye pia anatakiwa awe na stara na awe na heshima kwa watu. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, una kipi cha kuzungumza juu ya hili? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.